Mishahara yao, afya zao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye uweza, kwa damu ya Mwana-Kondoo, haribu wewe, haribu kabisa, haribu roho za mauti, ziharibu hizo roho, haribu hizo roho za mauti, haribu hizo roho za mauti, zing'oe, zibomoe, zisambaratishe kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka. Ninamwaga moto, damu ya Mwana-Kondoo, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka. Ninateketeza kila falme za giza, ninazibomoa, ninabomoa kila ngome, kila mashauri, wakuu anga, wakuu wa giza, huyu nani nyie, nafanya ghasia kwenye nchi yetu, kwenye taifa letu, na tunaong'oa, maana imeandikwa kila panda lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Tunawang'oa kwa jina la Yesu, tunawang'oa kwa jina la Yesu, tunawateketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo, tunawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Silaha zenu zote mlizotengeneza, silaha zote za ufisadi, silaha zote za mauti, silaha za uharibifu, tunaziharibu, tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Kokote walipofunga tunafungua sasa. Fungua fahamu za viongozi wetu, fungua hekima yao, fungua uongozi wao. Fungua, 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 fungua wewe, acha kutulia, fungua wewe. Mungu amekuweka ili kufungua, Mungu amekuweka ili kufungua. Fungua sasa viongozi wako, wafungue sasa, wapate kuongoza kwake, wapate kuhukumu kwake. Fungua sasa kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye uwezo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amekuweka kung'oa na kubomoa, ng'oa kabisa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye uwezo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mwaka damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka. Tunasambaratisha, tunabomoa, tunaharibu kila ngome, kila mashauri ya waovu tunaiangusha kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa kwa msaada wa Mungu tunaweka ukuta kwa jina la Yesu Kristo. Kwa huu mwaka huu mwezi wa 10, hii siku leo ninaivusha nchi yangu kwa jina la Yesu Kristo, ninaivusha nchi yangu, naivusha nchi yangu, naivusha nchi yangu, naivusha na majanga yote, naivusha na majanga yote, naivusha na magonjwa, naivusha na masikini, naivusha nchi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuvuka, pokea kuvuka, pokea kuvuka, pokea kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuvuka tunaingia 2024 hii siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza tumeingia 2024 kwa jina la Yesu Kristo. Wao mashetani walikuwa kusubiria mwishoni, wakasema tutamuua kwa ajali, tutamuua kwa ajali. Na tunasema tunakuvusha kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuvushwa, pokea kuvushwa, pokea kuvushwa. Ingia sasa 2024. Haya, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu wa Elia. Mshukuru Mungu wa Elia kwa kukuvusha wewe hata nyumbani mwako. Mungu amekutenga na mauti zote za giza, za kichawi, za kishirikina, mauti zote Mungu amekutenga, ajali zote Mungu amekutenga. Mungu wa Elia ni Mungu mwenye nguvu, anayejibu kwa moto. Ni nani aliye kama yeye? Ni Mungu anayekutisha, anayetazama nchi inatetemeka, anaigusa milima inatoa moshi. Maana ni yeye aliye jana, leo na hata milele. Aliwavusha Wana Israeli katika bahari ya Shamu. Musa akawaambia, nyamazeni kimya, mkaone wokovu wa Bwana. Na Wamisri mnaona, hamtaona tena. Nami leo natangaza, pokea kuvusha, pokea kuvuka. Navusha biashara yako, navusha afya yako, navusha wazazi wako, watoto wako, ndoa yako, masomo yako, na kuvusha kwa jina la Yesu. Maana kwa msaada wa Mungu tunauka ukuta, tunauka ukuta wa madeni, wa magonjwa, wa mauti, wa matatizo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Asante Yesu Kristo, asante Mungu aliye, asante mwenye nguvu, asante mwenye uwezo, asante mwenye mamlaka. Piga makofi kwa nguvu. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea 2024 kwa jina la Yesu Kristo.